Kulihubiri la Bwana katika haki. Ndiyo maana ile roho imewekwa pale kwa ajili ya kutusaidia sisi kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Usijibebe mpendwa, usije ukajidharau, ila tu ni kuangalia maisha yako yako wapi, maana Mungu hadhihakiwi. Usifikiria kwamba utafanya katika siri kabaki pale. Chochote kile kinafanyika kwa siri, lazima siku moja kitakuja kujibiwa katika wazi. Wanadamu wengi wanatembea katika siri, wamejificha, hautaelewa, lakini siku jinsi zinazidi kusonga zikienda, pale ndipo unamjua uko wapi mpendwa. Uko katika Mungu ama uko katika mambo ya ulimwengu? Wacha tutoke katika mambo ya ulimwengu, wacha tuende katika njia za kiungu, zile njia ambazo zinampendeza Mungu, zile njia ambazo zinafanya maisha yetu yabarikiwe. Maana kuishi tu mpendwa ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Lakini unapoishi kwa neema, usione ya kwamba umekamilika, usione ya kwamba uko sawa, maana wewe unajiona kama mtu, bali mbele ya Mungu mpendwa, wewe ni kitu kidogo sana, kitu kidogo sana. So inatupaswa kujichunguza kila wakati, mapito yako yako namna gani? Usije ukadanganyika na mambo ya ulimwengu, usije ukadanganyika kwa akili zako, usije ukadanganyika kwa menendo zako. La hasha, tafuta Mungu, uliza Mungu kila leo, achilie mafunuo, ambia Mungu achilie alama mbele zako. Ambia tu Mungu, nahitaji alama yako, naomba uniongoze, naomba unitumikie, naomba unitendee. Mungu ataonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tusome katika kitabu cha Ufunuo 22:15. Ufunuo 22:15. Mwenye amepata. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa. Wewe unaona uko sawa, unaona umekamilika, unaona kwamba kweli mimi mahali niko niko sawa, lakini pale nje kuna wachawi, kuna mbwa, kuna wasinzi, kuna wauaji waabudio sanamu. Jiulize uko wapi? Pale kuna njia mbili. Utavuna nini mpendwa? Utavuna nini? Utavuna kiburi? Utavuna nini mpendwa? Ama utavuna uzima wa milele? Inafika wakati wa kujiuliza maswali, kwa sababu tumechanganyika, tuko watu sampuli mbalimbali. Na hawa watu unaona umetajwa hapa, si ati ya kwamba sio Wakristo. Kwanza wengine ni Wakristo wazuri sana, lakini wamelinganishwa na mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu analinganishwa na mbwa. Hebu niambie, huyu mtu amejishusha kiasi gani? Amejiangusha kiasi gani ili alinganishwe na mbwa, ili alinganishwe na msherati, ili alinganishwe na msinzi, mtu asiyefaa katikati ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anaabudu masanamu, mtu asiyefaa kukaa katikati ya watu. Lakini wapendwa, wacha tutembee katika neno. Wacha neno lituepushe na watu kama hawa. Wacha neno lituepushe na roho kama hizi. Maana pandacho mtu ndicho atakacho kivuna. Ukipanda usherati utavuna usherati. Ukipanda ulevi utavuna tu ulevi. Ukipanda usinzi utakuwa tu msinzi bado. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Wacha tumuishie Mungu. Wacha kila leo tushuke katika neno. Wacha kila leo tuone ya kwamba mali Mungu amekutoa mpendwa. Haukukuwa vile. Haukukuwa vile, haukustahili kusimama hata mbele zake. Haukustahili hata kunena mbele za Bwana. Lakini Mungu alikupenda, akatupa nafasi ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Ili ya kwamba tufanyike tena kuwa wana. Tuko wana wa Mungu. Wacha tufanye kazi kulingana na mapenzi yake. Wacha tufanye kazi kulingana na jinsi anavyotaka. Wacha tuwe watu wa kushuka na kunyenyekea. Wacha tuwe watu wa kunyenyekea tena mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwili unatudanganya tu. Sisi ni kitu tu mbele za Bwana. Usije ukajidanganya. Usije ukaona ya kwamba umetosha. Usije ukaona kwamba umestahili. Bado safari bado mpendwa. Shuka kila leo, kesha kuomba. Kesha katika maombi. Kuwa mtu wa kutembea na kutafakari, tafuta mausia, soma neno ili ya kwamba Uweze kujua jinsi utaishi katika maisha ya Kikristo inavyostahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana makanisa leo wapendwa, watu wanataka tu kubembelezwa, watu wanataka tu kupewa, watu wanataka tu sijui kufanyiwa nini. Pale ndipo utaona mtu anashuka na nyenyekea, lakini neno liko wapi? Kwa sababu utapewa leo, kesho utapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utafurahishwa leo, kesho utafurahishwa. Lakini Mungu anapokubali maisha yako, anapokubali wokovu wako, basi hiyo imetosha. Pale ndipo utaona mkono wa Bwana, pale ndipo utaona njia zikifunguka, kwa sababu kile unafanya ndicho Mungu atakulipa nacho. Kwa mizani uko wapi? Mchana wa leo jiulize, katika akili zako umembeba nani? Umembeba nani mpendwa? Bado unataka kupewa maziwa katika miaka yote, bado tu tupewe maziwa. Inafika wakati sasa wa sisi kuongea, inafika wakati sasa kile tumepewa nasi pia tupate kutoa kwa wengine, maana pale nje ni wengi wanahitaji neno, pale nje ni wengi wamefungwa, pale nje ni wengi wamechanganyikiwa, hawajui wafanye nini. Kama vile sisi tumepewa maziwa, tumekomaa sasa, tumelishwa, inafika wakati pia nasi tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye kwa sifa na maabudu, tufanye katika maombezi, tufanye katika kazi zile zozote ambazo zitaleta utukufu wa Bwana, na zaidi ya yote tuwe na upendo kama kanisa la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusipokuwa na upendo, wapendwa, tunajidanganya bure. Tusichanganyikiwe mbele za Bwana. Wacha Mungu akuheshimishe pia nao. Wacha Mungu akuheshimishe kupitia kazi yake. Wacha Mungu akuheshimishe kupitia yale ambayo unafanya. Maana neno la Mungu linaheshimisha.